Asante sana Kennedy Songa Songa. Huyu ni kijana wa one term, kijana wa Sifuna na kijana wa Babu Owino, na ni one term siku zote. Kwanza naanza na niliona wengine walikuwa wanaongea mbaya ati Babu jana alikuwa Inooro. Alikuwa anafanya interview huko. Alafu Rigathigachagua akampigia simu.
Imagine.
Sasa maumbwa wameanza kuongea ati oh, Babu amefanya nini? Ndugu yangu, watu waachane Babu vile matako zimeachana. Ukiona Babu ni mbaya, chukua baba yako ama mama yako akuja asimame mahali ametoka hapa.
Hapo sasa.
Ama ulete baba yako ama mama yako, watu wapatane hapa Nairobi kwa debe.
Mundo
Hadi sasa Babu anafanya nini? Babu anafanya nini? Babu akifanya hii watu wana complain.
blame. Akifanya hii
Akifanya hii watu wana complain. Wakifanya hii, kwani wanataka fanye nini?
hakuna mazuri yenye wanaona.
Watu wanataka kijana Ongeli afanye nini? Kwani Rigathigachagua ni shetani?
Waambie.
Rigathigachagua ni binadamu, Rigathigachagua pia akuna watu wake wanapiga kura Nairobi.
Waulize. Ehe.
We are in democracy, kila mtu anatembea una support mahali unataka na unatembea na mtu unataka.
Democracy Party.
Watu wakome kwa Babu bwana.
Hapo sasa.
Hati kila saa, hati Babu, kila saa Babu amefanya Babu.
Babu, babu, babu.
Bwana, mimi nasema na bado nasema Nairobi ni Babu Owino, the kijana handsome Mwandawei, intellectual, daktari, lawyer.
Babu. Yeah.
Sasa hii watu walikuwa na shida hapa nini Gikomba. Uliona James Gakuya? Uliona nani? Babu Owino ndiye alienda hapo, akaenda mpaka kotini.
Babu all the way.
Nani alimpeleka? Mimi na congratulate mama ya Babu Owino. Alituletea ule mtu anasimama na wanyonge.
Brave man.
Babu ukienda uko na shida, anasema shida yako ni nini? Wewe unajua vile kuenda kwa kotini kitu ngumu sana. Kwenda mlimani, Babu anasimama. Sasa sahi wale wamama wote Ruto alidanganya. Sahi Babu ndiye anasaidia hao watu. Wamama wote Ruto alisema atatoa bottom up, aliyekuwa hapa ni Babu peke yake.
Babu tosha.
James Gakuya, hata James Gakuya mtu kama Babu anatetea mpaka semeji ya James Gakuya anauza hapa Gikomba. Bado Babu anamtetea. Kama James Gakuya hawezi tetea semeji yake, Babu Owino ndiye anamtetea. Alafu unapata mtu anasema oh, Babu alifanyia hivi interview Inooro. Kama we mwenyewe hata kwa church yenu peke yako hizi kufanyiwa interview church peke yake, pastor kujui. Kama jina ya watu wanatoa sadaka hii sadaka, hata we utoangi, utafika Inooro aje ufanyiwe interview. Bwana, mahali imefika. Niliona ma bloggers kutoka Luoland, fanyeni hivi, watu wa support Oburu, endini Oburu yenu. Oburu anatafuta power, hatujui power gani anataka. Mtu anatafuta power na wako kwa broad base, na hiyo ndiye power. Kwani anataka power gani? Anataka nini? Mdomo umepewa ya kuweka watu tamu, sasa weka tu tamu mpaka huko, mdomo umepewa bure. Utastuka mpaka hata kwa kitanda unasema tu tamu. Semeni hiyo tu tamu kwenu. Na itakuwa tu tamu ya real ama ni tu tamu ya kudanganya mtoto wa Sugoi. Mimi kinashangaa na Ruto. Ruto hajui vile Wajaluo sisi tunaenjoy watu. Kuenjoy tu hivi. Alafu na vile Ruto anatoa pesa. Hakuna hujui unasemanga Wakikuyu wanapenda pesa. Hujui sisi tunapenda pesa ya starehe, kwanza ya bure. Na vile Ruto analeta ya bure. Uone vile Oburu sasa anapiga luku. Uone vile Oburu anapiga luku sasa. Niliona amevaa suti nyingine kubwa. Sasa hiyo Oburu maintain hapo hapo. Sasa nataka sasa leo hii alivaa kanzu. Umejua kanzu alivaa ya pesa ngapi? Ya 1 million. Juzi alikuwa na koti ya grey. Alikuwa tena ya 1 million. Oburu sasa anapiga luku na pesa ya Ruto. Piga luku kabisa mzee. Sasa ndio utajua Oburu sasa ni kijana. Na utajua masaa hii pesa itaruka tu hivi. Ruto usidhani hati kama unapea kina Gladys Wanga pesa yako wanakula, alafu utakuja kutisha tisa kina Gladys Wanga. Hapo ndio utajua Wajaluo wameshikana kama matako ya mbuzi. Hatuwezi kubali. Sisi kama watu wetu wanakula pesa, wacha wakule pesa. Ruto ameleta pesa, kuleni kabisa, lakini kura ndio utajua tu Oburu anasalala na kura. Hapo ndio utaangalia, endi uangalie Oburu. Endi kama unataka kujua, weka Oburu agent yako. Alafu angalia kama Oburu atakupigia kura hapo. Sisi tutakupigia kura, lakini pesa leta. Hata mimi ukinipea nakula ndugu yangu. Nakula because ni tax yangu. Lakini nataka kumwambia watu hivi. Watu waachane na Babu Owino.
Hati Rigathi Gachagua nini ndugu yangu? Babu will make it. Babu will make it. Ya mwisho kata hiyo. Naona huyu anaitwaje? Huyu senator anaitwaje ndugu yangu?
Cheruiyot.
Cheruiyot. Cheruiyot alienda huko Nyakach, alafu anaanza kuongea juu mbaya juu ya lawyer mwenyewe, senior counsel anaitwa James Avery Bob Orengo Chuma Nyatieng. Ati aye pia anasema ati James Orengo alianza kukuleta mambo ya
Revolution.
revolution ati 1970s kabla Kenyatta kufe. Nataka kumwambia hao watu wanatoka Rift Valley, hao watu wa Kale, hao wa Kale. First Land Cancer kuna mkale alienda. Jua hiyo. Second Land Cancer sijui Moi alienda na kuongea.
Haelewi kizungu.
Moi hakuongea na alienda ama ni aje?
Alienda but haelewi.
Moi alienda Second Land Cancer na kuongea. Akina Tom Mboya ndio walikuwa wanapiga kelele hapo.
Na wakaua Tom Mboya there.
Respect Wajaluo bwana. Respect James Orengo. Saa hii mdomo anapanua kila siku akiongea. Anajua kila nani waleta hiyo freedom of speech.
Hata Bandera
Bila James Orengo na Raila Amolo Odinga, akina hata Martha Karua tunatambua kuliko wewe. Martha Karua at least alipigania demokrasi. Wewe umeletwa unakula pesa pale. Alafu sasa unaenda kumwambia James Orengo. Uwezi kunia mahali James Orengo anakunia ndugu yangu.
alipata Rifa University.
Sikudanganyi. Uwezi kana James, nasema hiyo Cherargei. Saa hii James Orengo ako na karibu 70 something years. Na chukua mtihani. Chukua James Orengo, weka Kamiti Lewi. Na Cherargei, pea hiyo, pea akwe library na apewe answer.
Akuwe library. Baada atapata
Na waende kwa mtihani na James Orengo.
refer.
We hiyo Orengo anatembea na katiba kwa kichwa. Kwani mkale gani unaweza compare na James Orengo? Bwana, mahali imefika. Usione hata Raila kama alikufa, hadi hakuna watu sahi, hakuna mtu tunafuata, lakini ukigusa Jaluo moja, hata kwe wa two term, akwe wa one term. Ona sahi juu nani anaitwaje? Raphael Tuju. Uliona kina Gladys Wanga walifika huko na anasema two term. Jaribu. Hata mkali amefika, hataki kuona samba. Hata hataki kuona samba. Kwanza mimi kama kidi songa songa, Ruto alinikosea personal. Ken yule sasa ndio mwambie songa songa analia.
Aje.
Ruto alinikosea personal. Ruto alikuja pale nyuma. Pale akabomoa nyumba.
Wapi?
Ali pale hujui mahali nakaa. Alibomoa nyumba yangu hapa.
Hapo kwa mto.
Hapo kwa mtu unasema hapo.
Na hapo ni wewe ulinunua shamba.
We nyamaza, tulia. Wewe nikuulize swali moja.
Ulinunua shamba. Yeah.
Kwani unaniona aje?
Wewe uligrab shamba na unasema ulinunua.
Kwanza kwa grabu pia ni kununua. Wewe huna nguvu ya kugrabu.
Amegrab ngapi?
Mimi sina.
Hata Ruto leo hii ana grab.
Amegrab ngapi?
We Ruto hata hii hatujui anataka kuchukua.
Ruto amegrab shamba gani?
Wale watoto alipiga tear gas.
Ngeno.
Yang yeno. Tunamjua.
Bosi wako anatuzuru kwa.
Nani?
Hata Ruai, we nyamaza. Hata Ruai. Ruto anakuja anachukua samba kadogo, nyamaza.
Kwani Ruai ni Wajaluo anaishi?
Ruto we nyamaza, we ni Mluya, nyamaza.
Ruai ni Wajaluo anaishi. Mahali ploti kubwa inaishi wache
Nataka kumwambia huyu jamaa hivi. Ruto alikuja akasema watu wabomolewe nyumba. Hapo alinitoa. To make it worse, tena nilikuwa caretaker, akaenda akabomoa hiyo bado. Unaona? Alibomoa yangu, akabomoa ile mimi nilikuwa caretaker, akabomoa. To make it worse kabisa kabisa. Tena mahali tulikuwa tunafanya hustle hapa. Mimi baada amenifuata hapo Uhuru Market. Tena akabomoa.
wewe Mjaluo anajua biashara.
We tulia, hata kama ni kubeba mzigo bado unafanya tu kazi yako.
Wewe ulikuwa unafanya hapa ukawacha kazi.
Hey. We nyamaza. Jaluo hajui kazi ya kuandikwa. Mimi sijui mambo ya kungoja pesa end month.
Nyamaza mamu.
Hey. We nyamaza, we kama buru.
Biashara ya Jaluo ni kuuza mandazi bwana na samaki.
Nyamaza. We hakuna kitu unajua. Umeandikwa na Kikuyu na unapinga Kikuyu. Kwanza kesho upewi kazi.
Kikuyu gani? Kikuyu gani?
Kesho ingi.
Aingi. Hiyo tumeshamalizana naye.
Kodi imeisha.
Nataka kumwambia Ruto, hii mambo ya kubomea watu nyumba ni uchungu sana. Na watu Mluya, Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba na Wakisii ndio wako wengi Nairobi. Wakale wa yuko Nairobi, hiyo ni reason why Ruto anabomoa nyumba. Wewe jirani yako ni Mkale. Kama hata Ruto mwenyewe kura yake ni ya Sugoi. Ruto kura yake si ya Nairobi. Mkale mgani kura yake ya Nairobi hapa? Na unapata Jalang'o anamfuata. Jalang'o unafuata mtu hata kupigia kura na wewe utampigia kura.
Atakusaidia aje? Ruto kura yake ni ya MCA. Ruto anapigia mkale. Nini? MP mkale. Senate mkale, Women Rep mkale, President mkale, Governor mkale, MCA ni mkale wote mpaka mzee wa kijiji.
Governor, MCA,
Alafu anadanganya Jalango ati simama tosa. Ndugu yangu Jalango, wewe ndiye utaanguka. Hakuna Jaluo atakuwa kama Sikudanganyi. Hata uchukue Sifuna aende wapi? Sifuna hata leo hii ungerudi tu ndugu yangu, uende tu usome. Utulie. Jalango wewe nikikuona tu kwa debe, wewe ni Jaluo mwenzangu, lakini hii yako sikupei ndugu yangu.
Atawin asubuhi.
Hata wewe na kura ya nani? Kura ya Omera.
Kura yangu yangu.
Wewe unadanganya huyu kijana yenu aenda to atashike samaki huko kwao.
Nani animal next?